Helikopta ikiwa inakata anga iliyojaa mawingu mazito juu ya msitu wa Mondulkiri. Ndani yake kulikuwa na marafiki sita pamoja na rubani na ikiwepo na msaidizi wake. Kati ya marafiki hao wote walikuwa ni wanandoa, walicheka kwa furaha huku wakiwa wanagongesha chupa zao za pombe. Hawa si watalii wa kawaida, bali unaweza kusema ni watu wanaopenda hatari. Msitu wa Mondulkiri ni moja kati ya misitu hatari zaidi duniani, na ndani ya msitu huu kuna mahali palipopigwa marufuku kuwa watu hawatakiwi kufika kabisa. Ni sehemu ambayo kabila la kale la walaji nyama za watu lijulikanalo kama Khmaoc bado linaaminika kuwa wanaishi. Wenyeji huonya na kutoa tahadhari sana kuhusiana na mahali hapo kutokana na matukio kadhaa ambayo yamewahi kutokea katika nyakati mbalimbali. Kabila hili hawali nyama za watu pekee, lakini pia ni wakatili sana. Imani yao inaamini kwamba kutoka kwenye hofu ya nafsi ya mtu ni kitu kinachowapa nguvu zaidi kuliko kula nyama yenyewe. Lakini cha ajabu, watalii hawa wanandoa walitaka kukutana nao ili waweze kutengeneza dokumentari fupi au makala ndogo kwa nia ya kujitengenezea umaarufu na kuwapatia kipato kupitia mitandao ya kijamii na mashirika mbalimbali makubwa duniani, hususan katika nyanja ya utalii. Helikopta ilitua karibu na maporomoko ya maji mbali kidogo na kijiji hicho ili isiwe rahisi kushtukiwa. Hakukuwa na mwongozo wa watalii wala hakukuwa na mawasiliano katika eneo hilo. Lakini usiku ulipoingia, walianza safari yao mara moja. Msitu ulikuwa mkubwa wa kutisha, mbu wakubwa wenye njaa ya damu walikuwa wakilia masikioni mwao kama mashine ndogo za kukatia miti. Miti mikubwa na ilikuwa ikisuguana kwa upepo mkali uliovuma, pamoja na sauti za wanyama wakali zilisikika. Wanandoa hao walitembea kwa uoga huku mioyo yao ikienda mbio sambamba na mkalimani wao. Lakini walipokaribia kufika, wakaanza kuona viashiria vya ajabu vilivyowarusha roho zaidi. Waliona mifupa mingi ya binadamu imezagaa. Lakini kibaya zaidi, waliona fuvu la kichwa limezikwa nusu ardhini. Baadhi yao wakaingia uoga zaidi na kusema, tusiendelee tena na hii safari, huku sio sehemu salama tena kwetu. Lakini Peter, kiongozi wa kundi hilo, alisema.
Tumeshakula ng'ombe mzima, inakuwaje tushindwe kumalizia mkia? Tutakuwa salama tu bila shaka. Hata hivyo mimi ndo mkalimani, tukielewa lugha hakuna kitakachotokea.
Lakini wakiwa wanasogea karibu zaidi na kijiji hicho kidogo kilichozingirwa na miti mikubwa ya zamani, chini yake kulikuwa na nyumba ndogo za nyasi zisizokuwa na mlango hata mmoja. Na walisikia ngoma ikilia na moto ulikuwa umewashwa. Kibaya zaidi wasichokijua, walikuwa washaonekana tokea wakiwa mbali. Mara ghafla wakajikuta wamezingirwa na wanakijiji hao ambao walikuwa na muonekano wa kutisha, wamebeba mishale na mikuki, huku wakiwa wamejipaka udongo mwili mzima, kiasi kwamba wakiwa wamejificha sio rahisi kuonekana. Peter aliangusha tochi yake chini kwa uoga, kisha akanyosha mikono juu kwa ishara ya kujisalimisha. Baada ya Peter kufanya hivyo, na wale wanandoa watalii sita nao wote wakafanya hivyo hivyo. Wanakijiji wa Khmaoc waliwafunga kamba huku wakianza kuimba nyimbo za lugha yao isiyoeleweka. Naomi alianza kupiga kelele na kuanza kulia kwa nguvu huku akiwa anasema,
Tumeisha, huu ndio mwisho wetu.
Walipofika kijijini, watu wa kijiji hicho walifurahi sana na bila ya kuchelewa walianza kuongeza kuni na kuanza maandalizi ya uchomaji nyama huku ngoma ikiwa inapigwa kwa nguvu. Wakati huo wao walikuwa wamefungiwa katika kibanda kidogo chenye matundu ya kupumulia. Na sifa pekee ya kabila hilo, hawawezi kukula nyama bila ya kukutengenezea zana ya uoga ili nafsi yako iingie hofu kwanza. Kwa hivyo, kula mtu akiwa hai na mwenye hofu kwenye nafsi yake huwapa nguvu na ujasiri. Tukiwa tunaendelea na simulizi yetu hii nzuri, ningependa kuwashukuru na kuwaomba kama hauja subscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele, uwe mwanafamilia wa Dunia ya Simulizi za Kusisimua, ili usipitwe na matoleo ya simulizi nyingi nzuri zinazofuata. Lakini punde si punde kiongozi mkuu wa kabila hilo alisogea karibu yao huku akiwa ameshika kisu kikubwa chenye makali sana. Alafu akasema, nyinyi ni baraka kwetu, Mungu wetu ametuletea zawadi, leo ni siku ya furaha sana kwetu.
Wanakijiji walipiga makelele kwa furaha kwamba jambo hilo walikuwa wakilisubiria kwa muda mrefu sana. Kisha akatoka kiongozi huyo na kwenda kukaa kwenye kiti chake. Lakini jambo la ajabu linatokea. Kijana mdogo wa kabila la Khmaoc mwenye umri sio chini ya miaka 10 hivi alikuwa anamwangalia sana Naomi. Mtoto huyu alikuwa akiitwa Bokra. Uso wake umejaa makovu. Ulimi wake umebakia nusu, alikatwa kwa kukataa sherehe ya zamani ya kula nyama za watu. Bokra alikuwa haimbi wala kucheka, alikuwa amekaa tu bila kushiriki chochote na wenzie. Lakini ghafla Bokra alipotea pale alipokuwa, hakuonekana alikuwa ameelekea wapi, na hakuna mtu aliyehangaika naye, maana wote walikuwa na shamra shamra ya ngoma na kusubiria kula nyama kwa hamu kubwa. Mara Naomi alihisi kitu kikimgusa kwa nyuma, alipogeuka alikuwa Bokra. Naomi alitaka kupiga kelele, lakini Peter naye aliona na kumwambia Naomi,
Usipige kelele, huyu amevutiwa na wewe na hivyo anataka kutusaidia.
Macho yao yalipogongana Naomi na Bokra, Naomi alitulia huku akiwa anahema kwa nguvu sana. Bokra hakuongea, alikata kamba huku akiashiria kwamba kinachofuata ni kukimbia. Baada ya hivyo Naomi naye aliwafungulia wengine. Walitumia ule muda kutoka kidogo kidogo, mmoja baada ya mwingine, huku wanakijiji wakiwa wanaandaa mapanga yao wanayanoa, wakicheka kwa furaha huku wakicheza ngoma. Ila kwa bahati mbaya Peter akiwa anamalizikia kutoka, kipande cha mti wa muhanzi kilichochongwa kilimtoboa usawa wa paja lake, na Peter alishindwa kuvumilia, alipiga kelele huku akijaribu kujiziba mdomo ili asisikike. Bokra alimshika mkono Naomi na kuanza kuongoza njia. Wote walitimua mbio wakitokomea msituni, lakini kwa bahati mbaya wanandoa wawili Rola na Mike pamoja na Peter hawakufika mbali, walikamatwa. Rola na Mike waliingia tena mtegoni baada ya kuwa wanamsaidia Peter aliumia mguu. Walikamatwa wakafungwa na moja kwa moja wakaenda kufungwa kamba chini ya mti mkubwa, huku mbele yao moto mkubwa ukiwa unawaka kwa ajili yao. Bokra, Naomi na wenzao hawakugeuka tena nyuma, waliendelea kutimua mbio, maana walijua wakishikwa tena kinachofuata ni kifo, hakuna cha msamaha tena. Lakini Bokra alikuwa anajua njia ambazo kabila lake hawakuwa wakizitumia mara kwa mara, na hata njia za ndani ya mianzi, na baadhi ya njia alikuwa akizijua yeye peke yake tu. Walikimbia sana ndani ya usiku huo mkubwa mpaka wakatokea chini ya maporomoko makubwa ya maji ambapo ndo ilikuwa karibu na helikopta yao. Lakini haikuwa rahisi kuifikia, hivyo waliamua kufanya uamuzi mgumu. Wazo la haraka, waliamua kupunguza baadhi ya nguo zao za juu wakajipaka matope meusi, huku Bokra akiwa ndo mwongoza msafara huo. Na wakapanda mlima mpaka juu kabisa ambapo rubani wao alikuwa akiwasubiria. Na Mungu si Asumani, waliikuta helikopta ikiwa bado inawasubiria, na kwa sababu walimkuta rubani akiwa amelala, vinginevyo angeweza kuondoka usiku huo au asubuhi mapema sana na akawaijia baadaye. Alihofia kuondoka usiku huo kwa sababu alikuwa amechoka sana na safari ilikuwa ndefu kidogo. Walipofika walipanda haraka, helikopta ilipaa juu, hawakuamini macho yao, walishukuru Mungu amezinusuru nafsi zao, huku wakiwa wanaangalia chini kwa majonzi. Walijua wasingeweza tena kuonana na rafiki zao waliobakia mikononi mwa kabila hilo hatari la wala nyama za watu. Waliona moto ukiwaka chini kwa mbali, hilo liliwapa machungu zaidi na wakajikuta wote wanabubujikwa na machozi. Lakini jambo pekee waliloweza kulifanya ni kuondoka na mtu mmoja miongoni mwao. Na Bokra alicheka kwa mara ya kwanza tokea azaliwe maishani mwake. Aliona hilo jambo lilimpa tumaini jipya la maisha yake ya baadaye. Naomi alimshika mkono Bokra huku akisema kwa sauti ya chini kuwaambia wenzie,
Wakati mwingine njia pekee ya kumaliza tatizo katika jamii ovu ni kumwokoa mmoja kati ya wao.